La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 27, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yona, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 17 na sura ya pili aya ya 10. Na Injili inatoka katika Luka sura ya 10 aya 25 hadi ya 37. Karibuni tusikilize Injili. Mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu Yesu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamuona akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimuhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote atakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, leo nawakaribisha tutafakari pamoja Injili ambayo tumesikia hivi punde, ambapo tunapata simulizi maarufu la Msamaria Mwema. Simulizi hili linatufundisha mambo mengi kuhusu upendo, huruma na jinsi ya kuwa jirani wa kweli. Katika kifungu hiki cha Injili, mwanasheria mmoja anamuuliza Yesu, ni kitu gani cha kufanya ili niurithi uzima wa milele? Swali hili linaonyesha hamu ya kibinafsi ya kuokolewa, lakini pia inaashiria jambo muhimu zaidi, jinsi tunavyopaswa kuishi maisha yetu katika upendo wa Mungu na jirani zetu. Yesu anajibu na kumwelekeza kwenye sheria ya upendo wa Mungu na jirani. Anasema kuwa ni muhimu sana kumpenda Mungu kwa moyo wote, nafsi yote, nguvu zote na akili zote. Lakini pia anasema kuwa tunapaswa kumpenda jirani kama tunavyojipenda wenyewe. Simulizi la Msamaria Mwema linaonyesha jinsi upendo huo wa jirani unavyoweza kufanyika katika maisha yetu ya kila siku. Mtu mmoja alipokuwa akijaribu kumjaribu Yesu, Yesu anachukua fursa hiyo kuwasimulia hadithi ya Msamaria mwema. Kwa hadithi hiyo, Msamaria anapigwa na kuibiwa, na watu wa kwanza wanaomuona ni kuhani na Mlawi, ambao wanapita bila kumsaidia. Lakini Msamaria mwema, ambaye kwa desturi yake hakuwa na sababu ya kuwa rafiki na msafiri huyo, anachukua nafasi ya kumsaidia. Anamhudumia na kumpeleka kwenye nyumba ya kupumzika na kumlipia matibabu yake. Kwa kufanya hivyo, Msamaria huyu anafunua kwamba jirani yetu si tu yule aliye karibu nasi au anayetufahamu. Jirani yetu ni kila mtu anayehitaji msaada wetu bila kujali utaifa, dini au rangi yake. Tunapaswa kuwa tayari kujitolea kwa upendo na huruma kwa wote. Ndugu zangu, simulizi la Msamaria mwema linatukumbusha wito wa Kristo kwetu, kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote na kumpenda jirani kama tunavyojipenda wenyewe. Tunapoishi kwa upendo na huruma, tunatimiza sheria hii muhimu na tunakuwa mashahidi wa Injili ya Kristo. Tunajifunza kutoka kwa Msamaria mwema na tuchukue hatua kuelekea kumpenda jirani kwa matendo na sio maneno tu. Tuwe chanzo cha upendo wa huruma katika jamii zetu na tujitahidi kuwa majirani wa kweli kwa wale wanaotuzunguka. Kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo, niliyokuletea tafakari hii ni mimi Frateri Maximilian Lelo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.